Hali ya moto katika Mlima Kilimanjaro sasa imedhibitiwa kwa 100%. Na tathmini tuliyoifanya inaonyesha kwamba sehemu ya mlima ambayo imeathirika ni kilomita za mraba 95. Kwa hiyo sio sehemu kubwa sana, na hii inatokana na ukweli kwamba moto huo umedhibitiwa mapema, na kama sio nguvu za wadau wetu na sisi wenyewe kushirikiana na wadau wetu, huenda hali ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini pamoja na moto kuzuka katika Mlima Kilimanjaro na jitihada tulizokuwa tunazifanya, tulihakikisha muda wote kwamba huduma za utalii haziathiriki. Kwa hiyo shughuli za utalii zimekuwa zikiendelea na shughuli za utalii bado zinaendelea. Eneo ambalo limeathirika na moto pamoja na baadhi ya mabanda yetu kuungua haliwezi likaathiri kwa njia yoyote ile utalii katika Mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa kwamba utalii katika Mlima Kilimanjaro unaendelea kama kawaida. Tuendelee kushirikiana na wadau wetu wote kuutangaza, na nia yetu ni kuhakikisha kwamba kwa vile nchi yetu sasa hivi imeshafungua utalii kwa wageni wa nje, basi tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba idadi ya watalii wanaopanda mlima inazidi kuongezeka. Tudharau propaganda zinazofanywa na maadui wetu ambao wanatangaza kwamba hali ya Mlima Kilimanjaro si nzuri kwa sababu mandhari yameharibika kutokana na moto. Hili si kweli. Kama nilivyosema, eneo lililoungua ni dogo na halina athari zozote kwa utalii.